Vipi hali? Unajisikiaje sasa hivi?
Bado naumwa.
Shikamoo Baba Lucy.
Marhaba, habari ya shule?
Ah, kizungumkuti tu. Kesho kuna testi. Lucy vipi?
Ah, Zongwe safi.
We sema safi tu. Wewe shule leo siku ya ngapi? Mwalimu Sabasi kakuulizia, anasema wewe ndiyo mtoro bora, eh? Kila mwezi unaongoza kutokuja shule. Siku nyingi. Kumwa gani huko? Uponi? Na ametangaza kesho kuna testi. Usipokuja imekula. Wanasema arrivederci, signorita mama sita papa sita. Kiitaliano hicho bana, eh?
Baba,
Ni vipi? Wewe mwenzio akutishe, wewe usiogope, sababu inajulikana wewe unaumwa.
naomba shilingi 3,000 na shida.
Sasa hela ya nini? Wewe humu ndani unakula, unalala. Ni shida gani?
Yaani kwa nini kila mtu anielewi? Zongwe, baba, mwalimu ndo kabisa. Bora mama arudi. Siku ya pili sijaenda shule. Juzi nimejilazimisha kwenda na hali hii, nikachafuka, alafu wenzangu wakanicheka. Baba hata ajali, na siwezi kumwambia kwamba niko kwenye siku zangu. Bora kila mwezi ningekuwa napewa hela ya kujistiri.
Hivi wewe unaonaje? Ninavyoona mimi, utamaduni wetu unawafanya wanaume wasihusike ipasavyo na masuala ya afya ya uzazi. Sasa kama unaangalia mtandaoni, tafadhali tuachie maoni yako, au tungependa kusikia kutoka kwako kupitia namba 0718465698.